Narudia tena kusema kwamba nawashukuru sana wageni wote waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, wale wote ambao mmeweza kuwa pamoja katika siku hii ambayo ni siku muhimu sana kwa upande wangu mimi. Niwashukuru sana. Lakini shukrani pia za pekee ziwaendee staff wenzangu, kwa maana Sumasesu na Green FM, kwa jinsi ambavyo mmeweza kuhakikisha mpaka hii sherehe tunaifanya hapa. Mmefanya kazi kubwa sana, mimi natambua kwa kweli. Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru pia familia ya baba na mama Mheshimiwa Mtawa kwa jinsi ambavyo pia mpaka hapo tulipofikia. Niwashukuru sana kwa namna moja na nyingine. Mungu awabariki sana. Lakini nashukuru pia familia yangu ya Mwafulilwa kwa jinsi ambavyo pia wamekuwa pamoja nami mpaka hatua hii ambayo nimeweza kufikia, na pengine nao walitamani kuweza kuwepo, lakini ndio hivyo, kulingana na umbali na nini imeshindikana. Kwa ufupi, nieleze historia yangu ya maisha mpaka hapa nilipofikia. Nikianza, mimi nilizaliwa siku ya Jumamosi, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka nilizaliwa tarehe 17 mwezi wa 4, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mwaka huko mwaka 1908, lakini na ilikuwa ni majira ya saa 12 kamili za jioni. Nitamwomba mzee atanitajia mwaka kweli. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, lakini baada ya kufikisha miaka 6 nilianza shule. Nilipofikisha miaka 7 nilianza shule ya msingi. Katika shule ya msingi Nyange nilisoma darasa la kwanza mpaka la 4. Ni shule ambayo inapatikana katika kijiji cha Ngonga, kata ya Ngonga, wilayani Kyela mkoani Mbeya, anapotokea aliyekuwa mkuu wa majeshi aliyopita Nyange. Nilisoma.